Haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo, na kusalimu katika jina la Yesu. Ninaendelea na lile somo, makosa ambayo hupaswi kuyafanya unapofanikiwa ama Mungu anapokuinua ama unapobarikiwa na Mungu. Nimejaribu kukuainishia makosa mbalimbali, na sasa na kuongezea kipengele kingine tena cha kipi? Cha kuzuia zaka, sadaka, malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwaga ni rahisi sana kutoa sehemu ya kumi zaka, 10,000 kwa 1,000, 100,000 kwa 10,000, 1,000,000 kwa 100,000, 5,000,000 kwa 500,000. Ni kana kwamba ni rahisi sana. Tunapofikia milioni 100, sehemu ya kumi milioni 10, bilioni 1, kuanza kutoa zaka, tatizo linaanza kuinuka. Nataka nikusaidie, nataka nikusaidie, nataka nikusaidie. Mungu anapotaka kukujaribu lazima akujaribu kwenye kumtolea. Hiyo ndio sehemu pekee ambayo Mungu anaweza akakujaribu mwanadamu. Mungu huwa anamjaribu mtu kwenye kutoa. Kadiri unapozidi kubarikiwa na kiwango cha utoaji kinazidi kuongezeka, lakini adui atakuingizia notion kwenye ufahamu wako ama aharibu moyo wako ili usitoe kwa ukamilifu. Malaki sura ya 3 ule mstari wa 8 inasemaje? Inasema vizuri kabisa kitabu kile cha Malaki inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu, nanyi mmelaaniwa. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula nyumbani kwa Bwana. Unapozidi kubarikiwa ndipo ugumu wa kutoa sadaka kwa ukamilifu unaleta shida, na hiyo ni vita kubwa ambayo adui anaifanya. Nataka nikupe mfano. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5, wengi mnafahamu hii story ya Anania na Safira. Biblia inasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Sasa unisikilize vizuri. Wakati Anania hajaenda kuuza kiwanja, shetani alikuwa hayupo. Alipouza na kupokea kiwango kikubwa cha fedha, shetani akamjaza moyo. Moyo gani? Zuia sehemu ya thamani ya kiwanja. Vile ambavyo alitakiwa Anania atoe kupeleka kanisani, shetani akamjaza moyo. Na Petro anamwambia Anania, kwa nini umemruhusu shetani akakujaza moyo wako? Unamwona shetani hamjazi mtu moyo akiwa hana kitu. Alipoenda kuuza, wakati Anania yupo kanisani na Safira, baba naomba utuombee, baba naomba utuombee. Petro akaomba. Petro anajua mwanangu anakwenda kuuza kiwanja, mwanangu anakwenda kuuza nyumba, mwanangu anakwenda kupata kazi, mwanangu anakwenda kusaini mkataba na Wachina. Maombi, maombi. Baada ya kupata ule mkataba, baada ya kupokea ile pesa milioni 200, 300, milioni 70, milioni 100, umekimbia. Shetani anakusubiri pale kwenye kupokea fedha. Unasahau baba yako alivyokuwa anaomba na wewe, mchungaji wako, watumishi wanakuombea, wanazunguka hicho kiwanja, hiyo nyumba, hilo gari, hiyo CV ya kwenda kuombea kazi. Mtumishi wa Mungu amelala nayo madhabahuni. Hiyo passport, hiyo visa, ulikuwa huwezi kupata visa. Mtumishi wa Mungu amefunga, ameomba madhabahuni, anakesha. Leo unapata safari, unakwenda nje ya nchi. Umeshasahau kutoa sadaka, hukumbuki tena kutoa sadaka, unazuia. Maneno yanaanza kuwa mengi. Watumishi wa siku hizi wanapenda fedha.
Watumishi wanapenda fedha. Unajua kilichompata Anania baada ya kusikia maneno yale yaliyoyaongea Petro, alidondoka akafa. Sasa wewe unajiona upo salama kwa sababu haujafa, lakini kuna vitu vingi kwenye maisha yako vimekufa vingi. Kuna mtu ulipata fedha, uliombewa ukapata fedha, utoe sehemu ya kumi au kutoa, ndoa ikafa, ndoa inakufa. Kuna vitu vingi vinakufa kwenye maisha yako. Anania alikufa mzima mzima, biashara inazidi kushuka tu. Unasema hao watumishi wa Mungu hawana upako. Unasahau hiyo biashara ulikuwa hauna, uliipata kwa maombi. Unazuia, adui anakusubiri unapoenda kuuza ili akufanye. Petro anamwambia Anania, kwa nini umemruhusu shetani akafanyaje? Akakujaza, amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia sehemu ya thamani. Kwani ilipokuwa kwako si ilikuwa kwako? Kwa hiyo haya makosa watu wanayafanya sana. Hivi nikuambie kitu cha ajabu, kuna uwezekano kabisa wa kubarikiwa na kufanikiwa na bado ukawa mcha Mungu. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Ayubu. Alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa ni mtu tajiri aliyekuwa mtu mkuu katika nchi ya Usi. Soma ile Ayubu sura ya kwanza. Alikuwa na mali nyingi, lakini bado alikuwa ni mcha Mungu aliyekuwa mwerevu, anayeepukana na uovu. Kwa nini unapokuwa na mali unashindwa kuepuka uovu? Lakini sababu nyingine ipo. Unapokuwa na fedha, unapokuwa na cheo kikubwa, anasa, unaanza kuishi maisha ya anasa. Unajua, unapokuwa na uchumi na mafanikio makubwa, una uwezo wa kufanya chochote, kusafiri, kununua chochote na kupata kitu chochote. Kwa hiyo lazima ujifunze kuto kuishi maisha ya anasa. Kuna mpumbavu mmoja ambaye kusoma kitabu kile cha Luka alifanya huo ujinga. Luka ile sura ya 12 ule mstari wa 16 mpaka 21. Alivuna akapata sana, akajiambia nataka nitengeneze magala niweke mali zangu sasa na moyo wangu uanze kuburudika. Akaambiwa ni mpumbavu, usiku wa leo Mungu anaitaka roho yako. Wapumbavu wa namna hii wako wengi. Nataka nikusaidie mwanangu, unaponisikia duniani mahali popote, katika jina la Yesu, kadiri Mungu atakavyokubariki, kadiri Mungu anavyokuinua, kadiri Mungu anavyokupa cheo, punguza maisha ya anasa. Umepata cheo sasa hivi ni anasa. Ulikuwa huna cheo kazini, unahangaika serikalini, umepata cheo sasa hivi ni anasa. Akili yako imejaa anasa tu, imejaa anasa tu, ni kuishi maisha ya anasa tu na kujiambia moyo wangu narudia, unaishi maisha ya anasa, umemsahau Mungu, unaishi maisha ya anasa. Kila siku ni outing, outing. Hakuna mikesha tena, hakuna maombi tena. Wakumbuke watumishi wa Mungu, wakumbuke wale ambao ulikuwa unafanya nao maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaishi maisha ya anasa tu, hakuna tena kutenga muda wa maombi. Ilikuwa ni kupiga simu kila siku saa 7 usiku, mtumishi wa Mungu, tuamke tuombe. Umeshapata sasa hivi maombi tena hakuna, uhitaji hata kumshukuru Mungu. Utaona, nitakupa sababu nyingine ni kutokuwa na moyo wa shukrani. Watu wengi sana hawana moyo wa shukrani kabisa. Utaona kosa lingine ni kuweka nadhiri. Unapokuwa hauna kitu unaweka nadhiri kibao, mambo mengi. Mtumishi, mimi Mungu akinifanikisha nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Mchungaji, naomba uniombee, usiniache, usinisahau. Nadhiri kibao. Unapoinuliwa, shukrani haipo tena, kutenga muda wa maombi haupo tena, ni kuishi maisha ya anasa tu, ni outing, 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 ni outing tu, ni outing, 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 zimejaa outing tu. Hakuna tena maombi, hakuna kuwatembelea tena watumishi wa Mungu, hakuna tena kutafuta baraka zaidi, na hilo linawafanya Wakristo wengi sana wanamsahau Mungu. Hebu nikupe mfano. Kuna ndugu zetu, marafiki zetu hao Waislamu, mimi nawapenda sana, nakuja niko na wewe mpaka kieleweke.